Hivi nikikupasha taarifa kutoka maeneo mbalimbali, lakini tuanze hapa katikati ya jiji la Nairobi ambapo Waziri wa Afya Susan Nakhumicha ametangaza kuwa serikali itaanza kuwatuma wanagenzi katika idara ya afya katika hospitali na vituo mbalimbali kuanzia tarehe mosi mwezi ujao wa Aprili. Akizungumza na wanahabari, Waziri Nakhumicha ameongezea kusema mazungumzo baina ya madaktari na serikali yanatarajiwa kuanzia wakati wowote.
And one of the issues was on the internship program. So we have agreed that they are going to participate in the review of the internship policy that is currently ongoing, chaired by the DG, Director General, that they are going to participate fully so that then we review that internship policy, we ensure that it is aligned to universal health coverage and it addresses all the emerging issues that we have had. But most importantly, we have also briefed the union and agreed that we have now received a confirmation from Treasury, and beginning 1st of April, which is in 2 weeks' time, we are going to begin posting of all the interns.
Tusalie kwenye suala hilo ambapo muungano wa madaktari KMPDU wamesema mgomo wao bado unaendelea.